بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia huququl abna fi islam, haki za watoto katika Uislamu. Tukataja kuwa haki za watoto katika Uislamu zipo kwa namna mbili. Jazakallahu khair. Kuna huququl abna qabla alwilada, haki za watoto kabla yule mtoto hajazaliwa, na pia kuna huququl abna ba'da alwilada, haki za watoto baada ya wao kuzaliwa. Na tulizungumzia katika kikao kilichopita masulia makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mzazi juu ya mtoto wake. Lakini insha Allah Ta'ala tutaanza kuzungumzia awalan huququl abna qabla alwilada, haki za hao watoto kabla ya kuzaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha dini yake ikiwa kamili, kamilika kabisa, kiasi cha kuwa hakuna jambo katika maisha ya mwanadamu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa mwelekezo. Na Uislamu umemshughulikia mtoto sana, na katika kumshughulikia mtoto umemshughulikia mwanzo kabla yule mtoto kuzaliwa. Alhaqu alawwal, haki ya kwanza kabla ya mtoto kuzaliwa, hirsu ar-rajuli wal-mar'ati ala al-istiqamati ala dini Allah azza wa jalla. Na hili ni jukumu la mume na mke, awe na pupa mume kadhalika mke katika kusimama sawa sawa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala budda min istiqamati al-abawaini ala amri ad-din, ni lazima wazazi wawili wasimame sawa sawa katika jambo la dini. Fayahrisani ala ma'rifati ad-dini والعناية بالعبادات والقيام بالطاعات وتعلم كل ما يقربهما إلى الله عز وجل. Kwa wawe na pupa katika kuijua dini wazazi mwanzo, kadhalika kujishughulisha na jambo la ibada ndani ya nyumba, iwe zile ibada ambazo zaweza kufanyika ndani ya nyumba zafanyika, kama kwa mfano kuswali sunna. Swala za sunna zapendeza zaidi kuziswali ndani ya majumba. Kadhalika qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an ndani ya majumba. Wao wale watoto wakulia wakiwaona wale wazazi katika mambo ya ibada na mambo ya kheri.
Kadhalika kujifunza yale yanayowakaribisha wao na Allah azza wa jalla. Fa inna dhalika kullihi mimma la shakka yumahhidu litarbiyati jailin salihin min al-abna. Haya yote haya hapana shaka kuwaandaa katika kulea jail na kizazi chema cha hao watoto, wastiqamatihim wa husni riayatihim, na kuwa katika istiqama na njia ya kuwachunga kwa uzuri. ولذلك جاءت النصوص والآثار التي تحث وتدل على أهمية اختيار أصحاب الدين والصلاح عند الزواج. Na kwa sababu hiyo ukiangalia nusus na athar zimekuja nyingi ambazo ni dalili juu ya umuhimu wa kuchagua watu wa dini waliotengenea wakati jambo la ndoa anapotaka Muislamu kulifanya. Na hii liko katika pande zote mbili. Bimaana kijana wa kiume Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza katika kutafuta mke aliye na dini, na upande wa pili kwa yule mtoto wa kike awe atamkubali kumuoa yeye mwanamume aliye na dini, pande zote mbili. Na haya subhanallah, mtu aweza kuyaona yako mbali, lakini yote haya ni kwa ajili ya yule mtoto atakayekuja hapa. Yani Uislamu wamshughulikie yule mtoto kuanzia bado yule baba na mama hawajaoana. Wa min tilkum an-nusus qawlu an-nabi sallam takhayyaru linutafikum, bimaana chagueni pale mnapoweka maji yenu. Fankihu al-akfa, kioa basi muoe wale al-akfa. Na hapa kinachokusudiwa ni katika dini, wala kinyume na watu wengine wanavyofikiria ukabila au utajiri wa yule anayetaka kuoa, awe ni tajiri awe ni kadha. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza hapa kufu iwe basi ni katika dini, kama tutakavyoona katika hadithi huko mbele. Qala wa ankihu ilayhim, waozesheni wale akfa, na nyinyi pia muoe kwao. Kwa wanaokuja kuoa kwenu wawe ni watu wana dini yao, wana akhlaq zao. Kadhalika wale ambao waolewa kwao, imana wampokee yule aliye na dini, na yule mtoto wa kiume awe atatafuta pale anapokwenda pawe ni penye dini. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam tunkahu almar'atu li arba'a, mwanamke huolewa kwa sababu hizi nne: limaliha walihasabiha wa jamaliha walidiniha. Kuna wengine wafuata mali, kwa akaoa mke kwa ajili ya mali. Haya ndio yale utasikia ninapata mke atanisimamia kila kitu, atanipa kila kitu, kwa nini mimi nitachelewa bwana, taoa. Sasa wewe unaoa kwa ajili ya nini? Ya mali. Asimamiwa kila kitu. Nitaoa kwa sababu ya mali. Wengine wakaoa kwa sababu ya cheo cha yule mwanamke, labda familia yake ni familia inayoheshimiwa, na yeye labda pengine atoka katika familia ambayo haina cheo kikubwa hivyo katika mujtama. Kwa hivyo katika kujienua yeye akaenda akaoa katika familia iliyo na heshima kwa watu, watu waheshimu. Kwa hiyo ameoa yeye ili apandishe daraja yake ya kuheshimiwa na watu, ni hasabia wa jamaliha. Na wengine wakafuata uzuri, mke fulani yule ni mzuri, binti fulani ni mzuri, amesifiwa, akaenda akaoa kwa sababu yule uzuri. Walidiniha, na wengine huenda wakaoa kwa sababu ya dini ya yule mtoto wa kike. Ingawa yakikusanyika haya yote, kwa mfano Kwa mwanamke au zaidi ya moja, lakini liwepo ili la dini, basi pia ni kheri. Kwa mfano yule mtoto wa kike awe ni mzuri ana dini, ukaoa kwa sababu ya dini mwanzo, kisha na uzuri wake, la basi. Au ana mali na ana dini, la basi. Lakini hili la nini? La dini hapa lina uzito mkubwa sana, na ndio maana Mtume sallallahu akasema nini? Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, akakuelekeza wewe uwe utafuata yule mwenye dini, jishindie yule mwenye dini. والمقصود من قوله صلى الله عليه وسلم أن الناس في مسألة الزواج يقصدون المرأة لهذه الأمور الأربعة. Malengo ya Mtume sallallahu hapa hakukwambia nenda kaoe kwa ajili ya mali, nenda kaoe kwa ajili ya uzuri. Hapa aelezea makusudio ya watu min babil ikhbar. Atupa habari Mtume sallallahu kuwa watu huoa kwa mambo haya manne, kila mmoja ana yake, imma lilmal wa imma lilhasab wa imma liljamal au lidin. Kuna wengine waoa kwa ajili ya mali au kwa ajili ya cheo cha yule mwanamke au kwa ajili ya uzuri wake au dini yake. وقد جعل صلى الله عليه وسلم أمر الدين مقدم على غيره لاختيار الزوجة. Na Mtume sallama akajalia jambo la dini ndio lenye kutangulizwa kuliko yale mengine katika kuchagua mke. Faqala sallallahu alayhi wasallam taribat yadaka ay ij'al yadaka fi turab, jalia mikono yako katika mchanga. Wengine wasema utapata tabu wewe mpaka utagusa mtanga. Hey, mwanamke azungumza peke yake, kunani? Wewe wafikiria wafanyia adhkar, kumbe ni tabu alizotoka nazo nyumbani. Sasa itakuwaje? Sijui nitafanya nini bwana, ashachukua nguo ya harusi 30,000, mshahara wenyewe wangu haufiki, mara nini amekopa bwana, sasa nitafanyaje? Huku yatembea peke yake azungumza. Wewe waona mashaallah yule bwana siku hizi anashika dini, anakuwa na adhkari nyingi, mara shakoswa na gari, kunani tena? Kumbe jamaa na nini, ana fikra za huko nyumbani huko, asumbuliwa kweli kweli. Ndio hiyo taribati ya daka, shauri yako. Ndio maana Mtume sallallahu hapa akasema ni yule mwenye dini, kwa dalilun ala at-tumanina liikhtiyar dhati ad-din, bimaana ukitafuta yule mwenye dini, hapa ni dalili ya kuwa kuna utulivu katika wewe kutafuta yule mwenye nini, mwenye dini. وكذلك في قوله صلى الله عليه وسلم الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Dunia hii yote ni starehe, na bora wa starehe ya dunia ni mke mwema. Mke mwema ni starehe kubwa sana ya dunia, sababu mke mkorofi aweza kukufanya hali yako ikawa mbaya sana, huna raha katika maisha yako. Lakini mke mwema basi waweza wewe kuishi hata na kile kichache katika dunia ulichonacho, lakini moyo wako una utulivu. Fihi dalalatun ala as-salahi wa husn at-tarbiyati alladhi satanshuruhu al-mar'atu as-salihatu fi baytiha wa baina abna'iha. Na hapa kuna dalili ya ule utengenevu na malezi mazuri ambayo atayaeneza yule mwanamke mwema katika nyumba yake na baina ya watoto wake. وجاء أن أبا الأسود الدؤلي رحمه الله قال لأبنائه مرة، siku moja Abu al-Aswad ad-Du'ali rahmatullahi alayhi alikuwa amekaa na watoto wake, akawaambia ya baniya qad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu, mimi mmewafanyia ihsani nyinyi mkiwa wadogo na mlivyokuwa wakubwa, bali kabla ya nyinyi kuzaliwa mimi nawafanyia ihsani sana. Sasa haya kutufanyia ihsani wadogo na wakubwa sisi tuelewa. Hili la kabla ya kuzaliwa ni lipi hili? Qalu wa kaifa dhalika, umefanya vipi kabla tujazaliwa kutufanyia ihsani?
Qala iltamastu lakum minan nisa'i almawdi'a alladhi la tu'abuna bihi, nimewachagulieni nyinyi katika wanawake sehemu ambayo hamtatiwa dosari na aibu. Bimaana sikuchagua mwanamke ambaye kesho mungelikuwa nyinyi mwatiwa aibu kwa mama yenu. Amechagua mwanamke aliye na dini, yaksud ummahum, harisa ala an takuna imra'atan salihatan hatta la yu'aba ahaduhum bisababiha. Amefanya bidii kuchagua mwanamke mwema ili wasitio aibu watoto wake kwa ajili ya mama yao. Kwa kabla ya kuzaliwa aliwafanyia wema. Na haya tunayozungumza hapa zaidi ya wagusa wale ambao waelekea katika jambo la nini, la ndoa. Najua kuna wengine wanitizama hivi, oh, sasa mimi nishapitikiwa, nilioa bila ya kuyafikiria hayo na ndio naye huyo mke. Subiri, tutakuja kuyazungumza hayo. Usifikirie sasa nimfanyeje, nimwache yule ama nimfanye nini? Taratibu, tutakuja kuelekeza katika hapa mbele inshallah. كما جاءت الوصية للمرأة كذلك أن تحرص على صاحب الدين والأخلاق عند اختيارها للزوج. Kama vile upande wa mtoto wa kike, si upande wa mume peke yake. Wengine wasema labda ni yule mume tu, maanake kuna watoto wa kiume ye mwenyewe hakutulia bala, lakini akwambia mimi bwana nataka kuoa mwanamke mwenye dini, na wewe unayo. Na hii yanikumbusha moja katika immatu salaf, imma Imam Az-Zuhri au man ma tadhakkara. Almuhimu, amekuja mtoto wa ndugu yake, yani yeye ni ami yake, ataka muozeshe binti yake. Kamwambia haya, kaa hapo. Kam tahfadh min al-Quran? Wala shay. Min shi'r al-arab? Wala shay. Min kadha? Wala shay. Akamuuliza, ala ma uzawijuka, ewe mwana wa ndugu yangu, nikuozeshe kwa lipi wewe binti yangu? Ni kweli wewe mtoto wa ndugu yangu, sasa nikuozeshe kwa lipi? Ati kwa sababu wewe ni mtoto wa ndugu yangu ndio nije nikupe tu binti yangu? Nikuozeshe kwa lipi wewe? Huyu mtoto wa kike amehifadhi Qur'an, huyu mtoto wa kike ana ilmu kadha, na wewe waje na uzumbuku kwako hapo upewe tu. Hukujishughulisha kabisa, humo kabisa mambo ya dini wewe hutaki hata kuyashughulikia. Kisha wewe wataka mwanamke mashaallah amehifadhi Qur'ani, ana hiki ana kile, na wengine utoa na sifa zingine utafikiri ni Bakara wa Banu Israil. Yani nataka awe mrefu, sio hivi, awe na nywele hizi, awe na hivi. Subhanallah, ausafu ambazo takriban huwezi kuzipata kwa mtoto wa kike, zote zikiwa zimekusanyika. Na wewe unalipi? Kwa usione kuwa eti ni wewe tu wachagua mwenye dini, na yule mtoto wa kike pia dini imemwelekeza kuwa asimkubali isipokuwa aliye na sifa fulani. Ndio hii hadithi, qala sallallahu alaihi wasallam, idha atakum, amewajilia sasa, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, si dini tu na tabia. Yaweza kuwa mtu ana dini na hana tabia, yawezekana. Waswali, fanya ibada zake, lakini ukija katika kutangamana na watu, matangamano yake labda si mazuri na watu. Lakini sio kuwa eti uacha swala, alhamdulillah, aswali, anafanya ibada zake na nini, lakini akhlaq zake kidogo zina matatizo. Kwa yawe haya mawili yamekusanyika, dini na tabia, basi fazawijuhu, huyo ndio muozesheni. Haya, ukija wewe huna dini, uozeshwe vipi sasa? Ushapiga mongo kaa kule ungeenda kuutema, eti uende enda kuoa muoe nani? Tafuta mlaji marungi kama haya. Wacha mambo ya upuzi kama haya. Na wazazi msiangalie sana ule uzito wa yule anayekuja kwenu. Wallahi, saada ya mtoto wa kike ni kupata mtu aliye na dini yake na akhlaq zake na heshima zake. Atapata utulivu na stara.
Hampeleke ukotaka kumpeleka ikiwa hakuna dini, atapata tabu mtoto wa kike. Wallahi upata tabu sana. Ni wangapi tushaona mpaka mwisho watamka afadhali ningeolewa na mtu ana dini yake maskini kuliko huyu nilionaye, namna anavyoteseka, teswa kweli kweli. Hapa ni muhimu sana, na hili ni jukumu zaidi upande wa nani? Wa wazazi. So yule mtoto wa kike wewe utakavyomwambia atakusikiliza mzazi. Ankuja bwana, basi kubali, wewe ni kijana mzuri na nini, hana kubali. Akija akiolewa sasa ndio balaa zaanza pale. Kwa hivyo hili pia liangalie upande wa mtoto wa kike anayekuja kumuoa nani? Ni mtu ana dini yake, ana tabia zake, akhlaq zake. Akiwa katika hao basi apewe mke. Ama akiwa sifa hizi hana, ende akajibadilisha mwanzo. Kwa wale vijana ambao daima utaona wakikariri nataka kuoa lakini nataka mwanamke na dini, mwanzo jiangalie wewe kabla hujakwenda kusema hivyo. Wewe ushasimama sawa sawa? Ukisimama sawa sawa biidhnillah taala itakuwa sawa kwako. Lakini wewe ukusimama sawa sawa, wataka huko nyumbani kusimama sawa sawa, utakuwa vipi sasa? Na yeye pia ana haki yule mtoto wa kike kusema mimi nataka mastaki. Qala illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid. Ikiwa amewajilieni nyinyi mwenye dini yake na tabia njema mukakataa kumuozesha, Mtume sana sana zawijuhu, nyie mkakataa kumuozesha, basi kutakuwa na fitna katika hii ardhi na ufisadi mkubwa mno. Na haya ndio tunayoyaona leo. Haya ndio tunayoona leo. Watu hawajali bwana. Wengi katika watu dunia imewavaa kiasi cha kuwa akijiliwa na mtu mwanzo amwangalia dunia yake iko vipi. Na haya ukiyazungumza utayamaliza, marefu mno. Na mujtamaa wahitaji tarbia na kukumbushwa daima. وجاء عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال: من أراد أن يتزوج امرأة فلينظر إلى أبيها وأخيها فإنها تأتيه بأحدهما، أي بما فيهما من الصفات. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema anayetaka kumuoa mwanamke basi amtizame babake na ndugu yake, anatizame ile familia ni kwa ujumla, kwani atamletea mtoto katika mmoja katika hao. Yani bimaana hapa kinachokusudiwa si amwangalie babake, kinachokusudiwa ni mtu awe makini sana pale anapokwenda kufanya nini, kuoa, kiasi cha kuwa mpaka aangalie katika ile familia wako vipi. Ikiwa yule baba na ndugu zake hawana dini, sasa wewe utarajia pale ndani utakuwa na dini vipi? Anayeamrisha ile dini isimame kisawasawa katika nyumba nani? Si huyo baba. Sasa ukimwangalia baba akusimama sawa sawa, mama pengine akusimama sawa, ndugu akusimama sawa sawa, atasimama sawa mtoto wa kike? Sababu ile bi anayoishi pale ni bi ambayo haimsaidii yeye kuwa na nini, na istiqama. Kwa hapa sema angalia zile sifa zao. Wa hadha min tamami alhirsi ala abnaihi, katika ukamilifu wa kuwa na hirs na wale watoto wako, an yanzura az-zawj hatta fi ahli almar'ati allati yuridu nikaha, yule mume awe ataangalia mpaka kwa watu wa yule mtoto wa kike anayetaka kumuoa. وقد تكون المرأة على خير ودين واستقامة في بيت لا استقامة فيه. Ingawa tukatai, yawezekana yule mtoto wa kike kuwa na msimamo wa dini wa kisawasawa pamoja na kuwa familia yake iko hivyo. Hili pia lawezekana. Kwa hii si ala al-itlaq, si moja kwa moja. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mmoja abeba mzigo wake. Hili ni kuwa ukiangalia mara nyingi yawa hivyo, lakini yawezekana kupatikane mtoto wa kike ameshika dini kisawasawa katika familia ambayo watu hawamo, kama vile mtoto wa kiume hivyo hivyo. Yawezekana kutoka mtoto wa kiume akashika dini kisawasawa wakati watu wake wa nyumbani hawako hivyo.
Wala yani dhalika alla yurghaba fiha, wala haimaanishi hivyo kuwa kwa kuwa babake yuko hivyo, ndugu zake yuko hivyo, basi mtu asimtake mtoto wa kike kama yule simama katika dini. Bal qad yakunu fi zawaji minha i'anatan laha ala ta'ati Allah azza wa jalla wa ala alqiyam bi shar'ihi, bali huenda katika kumuoa mwanamke kama yule ni kumsaidia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, katika kusimamia jambo la nini, la istiqama, na kusimamia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamsaidia, ukamtoa katika ile nyumba ambayo watu hawamo, ukamuoa wewe, mkasimama pamoja katika dini, pia lawezekana. Qala waqad yatabadaru ila dhihni man yasma'u bihadhihi an-nusus wa huwa mubtalan bizawjin aw zawjatin yaftaqirani ila as-salah wal-istiqama أنه قد فاته تحقيق هذا الحق السابق للزواج فييأس أو يفكر في حلول غير واقعية كالفراق والطلاق. Asema huenda ikaenda haraka katika akili ya yule anayesikia maneno haya na nususi hizi, na ana mtihani wa mume au mke ambaye si mtengenevu, hakusimama katika dini, aona nimepitwa mimi katika kuhakiki hii haki ya kutangulia kabla ya kuingia katika ndoa, akawa atakata tamaa, au akafikiria basi tatuo lake nini, akazungumzia mambo ambayo si ya sawa, hayako na uhalisia wa hali, kama kumwacha yule mke na kumtaliki. Lakini la yalja'u ayu shakhsin 'aqilun fatinun ila hadhihi subul ka'ilaj, mtu mwenye akili akimbilie njia hizi aone ndio atatengeneza. Bal alayhi an yusaddida wa yuqariba, ajaribu kwa kadri ya vile anavyoweza, akaribishe ile istiqama, ajaribu kuileta nyumbani pole pole. فلعل اجتهاده في إصلاح شريك حياته هو باب خير فتحه الله له. Huenda kule kujitahidi katika kumtengeneza yule anayeshirikiana na wewe katika maisha ni mlango wa kheri Allah amekufungulia. Kwani wangapi ambao mwanzo wa maisha yao hawakuwa hivyo, kisha wakabadilika wakasimama sawa sawa? Wengi tu, wengi sana, watu ambao kabla ya hapo walikuwa hawajielewi, kisha wakasoma wakafahamu wakabadilika, na watoto wao wakabadilika. وعلى الجميع أن يبذل صادق الجهد والهمة في تربية الأبناء على وفق الشرع والهدي النبوي. Ni juu ya watu wote wafanye bidii na ijtihadi ya kweli na himma katika kuwalea wale watoto kwa namna ambayo yafikiana na sheria na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna jambo hili ambalo lina taksir sana kwa baadhi ya ndugu zetu, kutosoma namna gani alikuwa Mtume sallama akilea, bimaana akilea familia yake, masahaba wake. Wallahi, katika kusoma sera ya Mtume sallam, namna alivyokuwa akiwalea masahaba, kuna ibra kubwa sana na utapata faida kubwa sana ya namna ya kuwalea watoto wako. Lakini wengi katika watu huko wako mbali. Alhamdulillah, leo kuna vitabu wameandika wanaovyuoni haswa katika kueleza tarbia ya Mtume sallam, namna alivyowalea masahaba wake, namna alivyolea familia yake. Ikawa utachukua ile mifano uitekeleze katika maisha yako, huenda akaleta mabadiliko makubwa. Qala wayujadu fi waqi'ina namadhij tayyiba تدل على عناية المرأة بأبنائها مع وجود زوج مفرط أو مهمل. أسمنا yani yapo mifano hai kabisa tena mizuri yanaonyesha namna mwanamke mwema yule anavyowashughulikia watoto wake, wakawa watoto wa kheri wamesimama katika njia ya sawa, pamoja na kuwa yule mume ni mpungufu sana na yule mume Ni mzembe, hashughulikii wale watoto. Fayansha'u al-abna'u khayra nash'atin 'ala as-salahi wal-istiqamati wal-Qur'an, wakakulia wale watoto katika yani malezi mazuri ya kutengenea na kusimama katika istiqama na Qur'an. Ukaona watoto wamehifadhi Qur'ani nyumba nzima, na baba mwenyewe hata kuisoma kaida hajui, hajui chochote. Pengine umpe Qur'an mwambie soma hapa, aanze kugunaguna, lakini watoto wake wamehifadhi Qur'an mutqinin. Nini? Mama kule nyumbani. Kama anna at-tarikha mali'un bi abna'in salihin lam yakun aba'uhum ala istiqama. Hii tarikh soma, utakuta watoto wengi ambao walikuwa ni wema, baba zao hawakuwa katika istiqama, wazazi wao hawakuwa katika istiqama. Bal lam yakunu ala din, kuna wengine hata walikuwa si waislamu kabisa, wazazi wao si waislamu kabisa, na wao wakatoka katika istiqama. Fa Abu Jahl wa huwa ra'sul kufr, kana ibnuhu Ikrima ibn Abi Jahl radiyallahu anhu من أحد الصحابة الذين يشهد لهم بالمناقب العظيمة والفضائل الجليلة والجهد المبذول في الغزوات مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، بل قتل شهيدا رضي الله عنه وأرضاه. Huyu Abu Jahal ambaye ndio alikuwa kiongozi wa makafiri dhidi ya Mtume sallam, mtoto wake Ikrima ibn Abi Jahal ni mmoja katika masahaba ambao washuhudiliwa sifa zake nzuri sana na fadhila tukufu alizokuwa nazo na namna alivyosaidia katika dini ya Allah na kupigana safu moja katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuinusuru dini ya Uislamu. Bali baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendeleza ili jambo mpaka kuuawa akiwa shahidi, kama sikukosea katika Al-Qadisiyah qutila. Ana tarikh katika ghazwat al-Qadisiyah inma kun mukhtian, waitwa Katibatul Maut. Katibatul Maut yani kikundi walijiunda kwa ajili ya kutafuta shahada, kwa sababu vita vilikuwa vimechacha, kufaru walikuwa ni wengi. Akawa yuwapiga kelele, man yubayi'uni 'ala al-maut, nani atanipa bai'a hapa ya kufa katika hivi vita? Wakawa wakusanyika watu kwake, wakaingia katika safu ya maadui, wakapigana kikweli. Khalid ibn al-Walid ibn ammi yake amzuia, wenda wapi? Amwambia, niwache bwana, mmepitwa na mengi wakati wa Mtume sallam, mimi nilikuwa katika safu ya maadui bwana, mmesilimu kuchelewa mimi, wacha nilipe kile ambacho sikukipata wakati ule. Akapigana mpaka akauawa katika hivi vita, radhiyallahu anhu arda. Huyu mtoto wa nani? Abu Jahal. Abu Jahal ambaye ni katika waovu wakubwa waliomuudhi Mtume sallam, lakini tizama mtoto wake namna alivyokuwa wa khairi. Kwa hii si qaida muttarida kuwa eti baba akiwa hivi na mama akiwa hivi basi yule mtoto haiwezekani. Inaweza kuwa baba na mama hata awamu katika mambo ya dini, mtoto Allah akampa salah na uongofu. Wal adabu adabu Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma, adabu ni ile adabu Allah anayompa yule mtoto. Wale wazazi wafuata njia tu, ni sababu, lakini Allah ndiye anayeongoza subhanahu wa ta'ala. Qala la shakka anna salaha rabbil baiti mu'athirun fi istiqamati al-ummati wa salahiha. Kuna shaka kwa kutengenea kwa mwenye nyumba huathiri katika kutengenea kwa umma na kutengenea kwa ujumla ule umma wote. Wakadhalika salah al-umm mu'athirun fi kathirin min al-ahyan ala salah az-zawj wa istiqamatihi. Na mama kutengenea mara nyingi ya muathiri mpaka yule mume akasimama sawa sawa. Wallahi mwanamke akisimama vizuri katika nyumba, yule mume atanyooka kikweli nakwambia. Na wengi katika wale wanawake wanaolalamika kuhusu waume zao, waangalieni wako vipi. Utakuta kuwa kuna upungufu pia upande wao kiasi fulani, si wote, lakini katika kusimama misimamo ya kisawasawa ndani ya majumba, hili jambo latokea pia. Ukamwona mwanamke mwenyewe hajali yeye mambo ya dini, Dini itakumbukwa wakati wa matatizo. Kukitokea matatizo ndani ya nyumba, basi kutakumbukwa dini hapo. Wajua ataka tusimame sawa sawa nini? Oh, kumbe mwajua. Sisi tulizungumza mwanzo kabisa tulivyokuwa tuzungumzia matatizo yanayotokea katika familia kabla ya kuingia maudhui hii. Tukataja hapa maneno kuwa asli ya matatizo yoyote yanayotokea ndani ya nyumba ni kukhalifu sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya namna ya kuishi Muislamu. Ukiishi kama alivyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyokuelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani kupatikana matatizo katika nyumba, haiwezekani. Yatakuwa ni yale ya kawaida, yale ya binadamu, yale ambayo yaisha pale pale, lakini kuharibu nyumba haiharibiki. Tatizo latokea ni pale ambapo watu wakawa wafanye nini? Hawakusimama ndani ya nyumba yao katika misimamo ya kisawasawa. Walmuhimu fi dhalika kullihi an yabdhula kullu insanin ma yajibu alayhi muraqiban bidhalika rabbahu azza wa jalla muttabi'an bi nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. La muhimu katika haya yote ni kuwa mtu afanye bidii, afanye kile ambacho ni wajibu juu yake, huku akiwa ahisi Mola wake amtizama na kumuona katika yale anayoyafanya, akiwa amfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa jambo la kwanza ili kuwatengeneza watoto ni kusimama sawa sawa wazazi. Kwa kifupi, wale wazazi wawe na istiqama, wawe ni mfano mzuri kwa watoto wao. Na kabla ya kuoa ni kuwa mume atafute mke wa kheri, mke mwema, na mke upande wa pili pia huku amkubali mume ambaye ni mwema, si yoyote anayekuja bahati yake nkuja. Na nakwambia wewe wajuaje? Manake wanazo sana hapa kina mama, nkuja bahati waikataa bwana. Bahati ya vipi? Muangalie yule mume yuko sawa. Kama yuko sawa muozesheni, kama hayuko sawa yule mume usipige kelele za bahati hapa. Sisi tuna khiari ya kusema huyu tumtaka ama tumtaki. Wankuja wawili watatu, sasa wankuja wawili watatu, lakini hawana ile sifa ya sawa sawa. Mpaka aje yule aliye na sifa ya sawa sawa, mpe mtoto. Usimtoe mtoto kwa sababu atiankaa twamtoa tu kama ambaye ni nyara nyara vile, kisha baada ya miezi miwili mitatu aregeshwe. Ya nini bwana? Tafuta aliye na dini katika mke, na mke amkubali yule aliyesimama katika dini kisawasawa. Na hapa ndio yaja changamoto sasa. Nyinyi watoto wa kiume ambao hamjaoa, simameni katika mstari wa kisawasawa. Si nitaka mke mwema, nitaka mke wa khair, na wewe mwema. Mketi mkitia dosari banati za watu tu, ah, yule bwana mimi anifai, na wewe wafaa. Kikweli wewe wafaa. Ikiwa wewe ukisimama sawa sawa, usianze kelele nyingi, wewe tafuta tafuta tu kokote huko, bandika basi, tawakal ala Allah, kisha utajua mbele ya safari huko. Si wewe kusimama sawa sawa. Maana ukisimama sawa sawa una lolote ujualo, mketi mimi nataka bwana. Nakumbuka tukiwa tusoma kule Yemen. Ukienda ukisema unataka kuoa mfano nyumba fulani, tulab alilm, sasa waulizwa wewe umehifadhi nini? Sema Qur'an. Waambiwa pia yule mtoto wa kike amehifadhi Qur'an. Zaidi ya hapo nini? Mimi nimehifadhi 40 Nawawiyya. Hiyo ni kama kula kachiri, pia yeye ashahifadhi. Una nyingine? Mimi nimehifadhi Riyadhus Salihin, hata yeye pia anahifadhi hiyo. Kuna kingine mpaka umshinde wewe. Sema mimi nimehifadhi na Bulughul Maram, oh basi yeye hajahifadhi, wewe wafaa. Kwa nini aende akakudharau alafu baadaye uko chini yake? Hasa wewe ndio mtu akuoa. Hifadhi nini? Ha? Juzu amma nusu yenyewe huna kitwani. Utakuozeshwa nini? Huna hata nusu juzu amma. Lakini najua kusoma. Wewe usijipige pige kifua, waweza kuambiwa haya soma. Kumbe yule binti yuko nyuma iwasikiliza kule. Toka hapa. Fai, pia mke wa kazi gani? La muhimu wewe simama sawa sawa, kisha tafuta mke wa sawa sawa. Usisimame vibaya hukuenda kwa watu useme mimi nataka mke mwenye dini.
Kwa sababu utapewa mwenye dini ikiwa una dini, na yule mtoto wa kike atakukubali wewe kwa sababu una dini. Lakini huna dini na akhlaq, ni ngumu sana kupata mke kama huyo. Itabidi sasa uanze kufanya juhudi kubwa sana katika kutengeneza baada ya kuoa, na hii ni kazi ndefu sana. Kwa Allah Allah vijana, hili la wahusu zaidi wale ambao hawajaoa, pamoja na kuwa tusema wale ambao washaoa bado wana nafasi ya mualaja wa haya mambo na kutengeneza majumba ili tuwe ni sababu ya kutengenea watoto wetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.